Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru jioni ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inasema mimi nisiishi leo, ewe nguvu, ninakukemea. Achia mwili wangu, achia damu yangu, achia mifupa yangu, achia macho yangu, achia pumzi yangu, toka, shindwa milele katika jina la Yesu. Sema Farao yoyote ambaye ananizuia nisifike Kanani yangu, ewe Farao, sikia, sikia vizuri, huna mamlaka juu yangu, toka kwa jina la Yesu. Sema Baba yangu, katika jina la Yesu, adui yoyote anayenizuia mimi Sako, taja jina lako, anayenizuia mimi Sako nisifanikiwe, nisiende mbele, leo kwa jina la Yesu, ewe adui umeshindwa, sambaratika, anguka chini, angamia milele katika jina la Yesu. Sema Bwana, nakuomba uniinuke jioni leo. Baba, nakuomba inuka jioni leo. E Bwana, sambaratisha maadui wowote wa kuinuka kwangu katika jina la Yesu. Ninanyamazisha vita, ninafuta mapigano katika jina la Yesu. Ninachukua ushindi, maana mimi ni mtoto wa Mungu. Sema Bwana, nakuomba inuka jioni leo. Ninakuomba Bwana, ukatangaze ukuu wako, ukatangaze ukuu wako kupitia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, sauti yoyote inayosema sitafanikiwa, sauti yoyote inayosema mimi si chochote, leo kwa jina la Yesu ninainyamazisha hiyo sauti. Nyamaza milele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba yangu, katika jina la Yesu, mtu yoyote, kitu chochote kinachotaka mimi nife, leo kwa jina la Yesu ninaamuru huyo mtu, naamuru hicho kitu, kufa wewe, kufa wewe kwa jina la Yesu. Ugonjwa wowote uliosema kwamba mimi lazima niteseke, leo ninaamuru, ewe uchawi, ewe ugonjwa, sambaratika, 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 sambaratika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema Baba, nainua mikono yangu juu, ninaomba kila nitakachoshika kifanikiwe, kila nitakachofanya kifanikiwe, mgonjwa yoyote apate kupona, mwenye matatizo akawekwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu ni mwema, ametenda mema. Irabusikoriana bali sindori baboshe.
Roho yangu na mtukuze Bwana Mungu wetu, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana Yahweh.
Mungu yu mwema, Napenda nianze kabla sijaanza kwenye somo la leo, kuna jambo moja nilikuwa nimekaa hapa, Roho Mtakatifu akaniambia anza nalo. Sasa bosi wangu akiniambia nianze nalo, mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bosi akisema mimi nafanya nini? Natenda. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wangu wako shule za boarding. Kwa hiyo naweza kuwa nimekaa muda fulani, alafu ikifika wakati nasema nafikiri unahitaji hela za matumizi kidogo. Kwa napiga simu kwa walimu na watumia hela. Na wakati mwingine nakuwa nimeota ndoto au naweza kuwa napiga magoti nakuta mtoto mmoja kama analia. Kwa hiyo naona kwamba nahitaji kitu fulani, napiga simu kwa walimu. Vipi wanaendelea watoto? Nisikize kwa makini. Mungu ni baba yetu. Bwana Yesu alisema hivi. Nisikize kwa makini. Inawaza na kitu ujumbe kwa Roho Mtakatifu. Sio lazima niseme baba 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 baba. Yaani sikiliza. Mungu ni baba yetu. Yohana 1:12 nasema watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni makuhani watakatifu katika nyumba ya Mungu. Wewe sio mtu wa kawaida. Kama ungeona shetani anapokuona katika ulimwengu wa roho na kuogopa. Hapo na kushangaa eti simba wewe unamuona anakimbia na anaanza kukimbia. Ndivyo Kristo wengi walivyo. Shetani anakuona anajua mashine nyingine na mjua Mungu wake, hapa nakuta na kuogopa. Ndio kinachoendelea sasa. Sikiliza. Nimeongea kwa ajili ya watoto wangu kwa ajili ya nini? Bwana Yesu alisema hivi, Mungu wenu anajua mnachokihitaji kabla mjafanya nini. Ukifika hatua maisha yako ya kiroho, maisha yako umeokoka. Baba nipe mkate, Baba nipe soda, Baba nipe ugali, Baba nipe ada, hujafika kwenye wokovu. Huyo sio baba yako. Wewe sio mtu wa kuombaomba. Wala hukumchagua Mungu mwenyewe kujipendekeza kwa kama Mungu amekuchagua kwa mtoto wake. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa, sio kwa sababu uliomba. Asikudanganye mtu. Hii siasa za kwambia sio niliomba sana ikatokea nini, acha siasa hizo. Twende kwenye uhalisia. Whether uliomba, whether ukuomba, Mungu anakupenda. Chochote kiko Mungu amekupa kwa ajili yako. Kwa ukifika hatua bado mpaka leo, Baba naomba mkate, Baba naomba chakula changu, Baba naomba nini, una matatizo makubwa. Nisikilize kwa makini, nataka tuende taratibu nielewe. Watoto wangu hawakunipigia simu, Baba tunahitaji hela matumizi. Mimi mwenyewe kama baba, kwa sababu ni baba, naangalia watoto, naangalia maslahi ya watoto bila hata kuniomba, nawapelekea mahitaji yao. Nyumbani kwangu sio lazima waniambie tunahitaji chakula. Mimi nikitoka mjini najua tena nahitaji nilipokuwa njiani, nahitaji kuchukua sabuni, nichukue vinakuja nyumbani, sio lazima uniombe. Kuna wakati naweza kupaki vitu nikapita dukani, nikasema lazima nataka watu wakula huko, nachukua napeleka nyumbani kwa sababu najua kuna watu wanaweza kula nyumbani. Naenda kuangalia fridge nakuta haina kitu, naamua kwenda mjini, nanunua vitu vya kutosha, najaza kwenye fridge kwa sababu mimi ni baba. Sio kama nakula mimi, ila kwa ajili ya watoto leo katika nyumba yangu. Ndipo Mungu alivyo. Unataka kufanya nini wewe? Unatakiwa ibada ikiwepo usikose. Tatizo la wengi, ukianza kukosa ibada vitu vingi vinakatwa. Naomba nikwambie tu kweli, wala sikufichi. Usione kama vile sisi ni wajinga, tunaamka saa 12 asubuhi tuko hapa tunamuomba Mungu. Tunajisposition. Wewe kaa tu katika nafasi yako. Yaani mtoto anampelekea msaada, najua yuko shuleni, alafu hayuko shuleni. Utamkosa. Unampelekea msaada, mwalimu anakuambia, "Ah, huyu bwana anaweza kuvuta bangi siku nyingi." Utamkosa. Sasa ndio watu wengi walivyo. Wakati Mungu anakuletea mahitaji yako kanisani, wewe unakuwa kwenye mapuyango yako. Uko busy na maisha. Mpendwa katika Bwana. Haya maisha kuna watu walizaliwa wako busy mpaka wamekufa wako busy na hawana kitu. Kwa bora kung'ang'ania kwa Yesu. Kama umeamua kweli kwa moyo wako nimeamua kumpokea Yesu, amua kuposition ndani ya Yesu. Muda wa ibada, kama watoto moja nikwambie siku moja, kama mtoto mdogo ikifika saa 7 mchana, duka limefungwa. Saa 12 jana nilikuwa nasubiri mzigo fulani, nilikuwa na kazi fulani hapo kwangu. Nimeenda pale, nimefika saa 12 na robo. Akaniambia kaka, naomba samahani, naenda kidogo. Akafunga duka. Mimi nimekaa pale nusu saa. Sasa Wakristo wengi muda wa ibada unakuta yuko busy na mambo yake. Naomba nikwambie, utabaki unaomba mkate kila siku. Kwa sababu gani? Hujajiposition. Mungu alipoweka ibada kwa ajili yako kwenye mahali, ndio maana unatakiwa ujue unataka kuabudu wapi. Kama unataka kuabudu mahali fulani, basi nenda taratibu. Acha zile ambazo za kisasa siku hizi. Kuna watu toka Jumatatu mpaka Ijumaa wanaabudu. Kuwa makini na ibada kama hizo, kwa sababu ni maskini. Lakini kile ambacho Mungu amekupa nafasi ya muda wa kuabudu, nenda kaabudu. Hata Mungu utakapofanya kuja leo, ngoja nikwambie, yale maombi ya kwanza yale sikuwa nimepanga. Nilipokuwa njiani, Roho Mtakatifu aliniambia anza na maombi.
Atakuja kuponya kupitia maombi yale. Sasa chukulia, Mungu amenituma niongee kuhusu yale maombi ya kwanza, hata huyo mtu hayupo hapo. Kitatokea nini? Atakutana na moto. Atakutana na maadui. Kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwandalia njia, yeye ametoka nje. Ninaongea kuhusu nini? Unatakiwa usiku ukiamka unaenda kuomba. Hutaki kuambiwa na mtu. Wewe tu muda wa kuomba umefika, omba. Wala usiwe na wasiwasi. Muda wa kulala umefika, lala. Muda wa kuamka kwa ajili ya maombi, omba. Alafu utashangaa maisha yako yanakuwa ndio standard zako. Yaani Mungu mwenyewe anakuhudumia kutokana pale ulipo. Mungu anakutana na wewe kabla hata hujaomba. Kuna wakati naenda kwenye account nakuta kabisa naenda kwenye sifuri, yani hamna kitu. Alafu nawaza hivi mafuta itakuwaje? Alafu itakuwaje kwa ajili ya matumizi mengine? Kanisani kutakuwaje? Alafu nashangaa tu unakuja kuangalia unakuta kamzigo kameingia kakutosha. Yuko Baba kule mbinguni anakuhudumia. Naposema mzigo sio mzigo kama sio shilingi 5 shilingi 10. Kama uelewe shauri yako. Yuko Mungu ambaye anaona mahitaji yetu kabla. Ngoja nikwambie, ukisipofika hatua kwa Mkristo ambao unasema kama kufa kwa ajili ya Yesu, acha nife. Nimempokea Yesu, nitakufa kwa ajili ya Yesu. Kama kuishi Mungu akinipa neema nitaishi kwa ajili ya nani? Usipofika hatua ya kufa namna hiyo, naomba nikwambie huwezi kwenda mbali. Nilikuwa naongea na watu asubuhi, nikamwambia umesikia siku hizo wanasema hata wauni wanazeeka. Kwa kuna Kristo wauni. Muuni maana yake ni mtu ambaye kila siku yupo kanisani lakini habadiliki. Amuelewi huyu Mungu, anadhani kwamba tunakuja kupiga story au tunapiga soga. Akiamua kufika tu asema sasa kumbe nimeamua kuokoka. Ngoja nimjue huyu Mungu wa Israeli. Aliyemfanya Daudi akachukua kombe akampiga Farao. Vita sio habari za silaha ulizonazo. Vita ni mbinu unazotumia. Wewe ni Baba, ni Baba,
Ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Ni Baba. Ni Baba. Ni Baba. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani.
Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama.
Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
Amen, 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 amen. Ninaongea kuhusu Mungu ni Baba. Na lazima ukishajua hivyo, relax. Hata kama unaona utakwenda kufa, no worry. Huwezi kufa. Hata kama maisha yamekuwa magumu, unaona kabisa unakata tamaa, usiogope. Mungu atakushika. Maadamu uko katika ratiba yake. Kuna wakati narudi nyumbani saa 5 usiku, nimechoka, natamani nikakuchukua shuka shuka nilale. Nakumbuka, oh, sijaenda kumsalimia baba. Narudi nyumbani kwangu, papa na Biblia yangu, nakuja hapa nasinzia, kwa sababu ni ratiba yangu. Kwani si kuomba? Ni ratiba, nataka nikutane na Mungu mahali hapa. Nikifungua ukurasa ninakuta, kumbe majibu ya maswali yangu magumu, kwa sababu nimejiposition kwenye ratiba. Sina masiara na hilo. Nimeamua na nimekusudia, kama kuishi ni kwa ajili ya Yesu, kama kufa wacha nife. Nimekufa wapi? Na sitakufa, nitaishi kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Ukifika hatua hiyo kwamba kwa ajili ya Yesu, kama kitakachotokea chochote sitajali, lakini nitajiweka katika nafasi ya kumtumikia yeye kwa nguvu zangu na akili zangu zote. Ndipo Mungu atakuona na ndipo utakapo. Anasema mbegu isipokufa, ukipanda muhindi, kama ile mbegu haijaoza chini, hakuna jani litakalotokea. Kama bado una umimi, ego yako inakupeleka mimi, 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 mimi. Sema Yesu ndani yangu. Usipofika hatua hiyo, wokovu unausikia kwenye redio. Magonjwa hata kuchelewesha. Lakini ukifika hatua ukawa umekufa, ukajua ratiba yako na Yesu ni hii hapa, utaingia kanisani leo jioni, kulikuwa na kaugonjwa kanakuja kaoma. Uhitaji hata kuomba. Kuna watu walikuwa wamesimama kwa ajili ya kupigana na leo jioni leo, wakasema yule dada, yule mama akirudi leo tunampatwanga. Umekuja kuomba, umesambaratisha maadui, wanashangaa wenyewe tu waelewa. Mambo mengi Mungu anamaliza kabla hata hujaomba. Lakini kwa sababu watu wengi wanataka ushikaji na Mungu, pendo katika Bwana, utaisikia mbingu kwenye redio.
Naamini kuanzia leo utabadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Hata maamuzi yako ya kuja jioni leo mahali hapa yatabadilika katika jina. Kwa muda mfupi napenda tuangalie somo moja dogo. Lakini somo kidogo lina maana kubwa. Pigana au kufa. Ndio somo linaitwa leo. Linaitwaje? Maana yake pigana au basi, ndio somo linaitwa. Mchungaji, na maana gani? Mpendwa katika Bwana, maisha mwanadamu yameumbwa kupigana au ukiwa unaenda barabarani kuvuka barabara. Wangapi wamesha kuvuka barabara? Wengine hawajavuka barabara. Wangapi wamevuka barabara lami? Hususi inawezekana wengine hawajaenda. Unanielewa? Kwa nini unaangalia kushoto, unaangalia kulia? Maana yake ukisubaa unafanya nini? Unakufa. Kwa nini usiku unaweka nyumba, unaweka na milango, unafunga na milango? Kwa nini? Maana yake either upigane ufunge au jamaa atakupiga usiku. Kwa nini unasali usiku? Kwa sababu unajua kwamba ukilala hivi hivi unaweza kushangaa umelala dakika 5, jamani kuja chuo umekulalia. Umeshapata jinamizi wewe? Unajua maana yake? Acha hizi za kitoto. Kuna jinamizi mpaka asubuhi, toka saa 4 usiku mpaka asubuhi unapigwa jinamizi tu. Mpaka unasikia unataka kufa, unavuta pumzi hakuna, kiu inapatikana, huwezi kuinuka. Ukishindwa kupigana unakufa. Aliyekudanganya kwamba maisha eti inawezekana ukaishi tu hivi hivi, amekudanganya. Labda nakupa mfano, lakini kabla hapo naomba nisome neno. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari ule wa kwanza. Ayubu 14 mstari, sikiza kwa makini. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Sikiza kwa makini. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Wangapi hawajazaliwa na mwanamke hapa? Wapo? Kuna mtu hajazaliwa na mwanamke? Kuna mtu alizaliwa na mwanaume humu ndani? Mwanadamu aliyezaliwa na, sikiza kwa makini, siku zake za kuishi si nyingi. Anasema naye hujaa taabu. Usitake kuwa na siku nyingi sana. Ndio maana Daudi kitabu cha Zaburi sura ya 90 anasema, E Bwana, tufundishe kuhesabu siku zetu, tuyajue yatupasayo kuyatenda. Kwa sababu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, labda kama ambaye atazaliwa na mwanamke atakuwepo. Hata Bwana Yesu alizaliwa na mwanamke, akushuka kutoka mbinguni. Siku zake za kuishi sio, alafu zina nini? Kwa ujue hakuna mwanadamu ambaye hana vita, ila tunapigana vita kwa kujiweka katika nafasi. Tunaposema vita ni vya Bwana, nawe utakaa kimya. Sio maana yake utakuwa kanisani, maana yake utakuwa ukimwabudu Mungu, maana yake utakuwa ukiomba katika kuomba. Maana yake leo tumekuwa Ijumaa katika maombi wengine, lakini kuna mtu ukimwambia Ijumaa tunaenda kufunga, mimi nafunga kwa ajili ya nini? Kitakachotokea atapigwa na kitu fulani katika mwili wake. Mchungaji, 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 mchungaji atafunga mwenyewe. Sasa usiruhusu mpaka itokee hayo. Usiruhusu mpaka jaribu likutokee ndio likutume uweze kufunga. No, fanya maisha yako ya kila siku ya kufunga kila Ijumaa basi. Alafu unakuta majaribu mengi yanaondoka yenyewe. Yaani hayakugusi kwa sababu umeshakuwa staili yako ya maisha ndio hiyo. Ijumaa kwenye ibada jioni huko hapa unakula meza ya Bwana. Ile meza ya Bwana inakusaidia mambo mamilioni ya kutokuomba huko mbele kwa sababu inakulinda. Lakini ukikaa tu hivi hivi, naomba nikwambie vitu vingi ni matatizo juu ya matatizo. Maisha ya mwanadamu yana tabu. Ndio maana mtu mmoja akasema hivi, kati ya amani na mali kipi unataka? Sasa ukiwa maskini hujui maana ya pesa. Anataka nione hela, nikiwa na milioni 100 sitapata amani tu. Nenda kaulize. Unaweza kuwa na hela zote hizo duniani na hazina maana. Wapo wengi wanapata shida. Ndio maana matajiri wakubwa duniani, wengine wanamjua. Kuna mtu anaitwa Michael Jackson, unamjua? Au wenyewe hamjui? Nyinyi mmeokoka sana mpaka binadamu. Sasa huyu alikuwa na hela zote za kuzijua, lakini bado akakosa amani, akatafuta wanawake wote, ikaonekana bado haifai. Akaanza kuvuta madawa, akafa na madawa. Kumbe pesa zote ameziacha mabilioni, mpaka watoto wake wanaweza kuja kuishi, mpaka wajukuu wake, na bado pesa hazijaisha. Kwa bora umpate Yesu, alafu pesa zitakuja tu. Bora uwe na Yesu, mengine yatakuja. Amani ni kitu cha msingi kuliko chochote. Ili Vinadanganya, ni kama moshi wa sigara. Ukivuta sigara ukiangalia moshi unapopita unaona kama ni kitu kizuri cha kushika. Huwezi kushika. Vinadanganya. Vinapita tu. Hamna kitu zaidi ya pale. Kwa maisha ya mwanadamu yamejaa vita nyingi. Kitabu cha sitasoma lakini nataka tuende pamoja, kama utaweza kuniwaisha mtu wa screen unisaidie, sawa. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa sababu maisha yamejaa tabu, kwa sababu maisha yamejaa vita, anakupa maelekezo. Mtumishi wa Mungu Paulo anamwelekeza Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Sikiliza kwa makini. Anasemaje? Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, utanielewa. Na tuende hapo, tuende ndani zaidi kidogo. Anasema mwanangu Timotheo. Anasema mwanangu Timotheo, mwanangu wewe, jina lako pameandika, na kukabidhi agizo hili liwe hakika kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri vya imani. Uvipige. Kwa kuna kupigana vita vizuri vya imani. Pigana, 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 pambana. Kama ni kanisani, hata kama kuna ratiba gani, kimbia, nenda kanisani kasali, kimbia. Kama kuna ibada unasema tunaenda kufunga, nenda kafunge. Pigana vita vya imani. Kwa sababu gani? Mapambano ni mengi, maisha yamejaa tabu. Ili Mungu awe na wewe, ngoja nikwambie, unapopita kwenye moto, hapo alikanyaga moto ni mtu mwingine, unapita umekuwa juu, ni rahisi zaidi. Nguvu ya Mungu inakupa nafasi. Anasema mwanangu, anakuambia tena chochote, pigana. Sio pigana tu, anasema pigana vizuri. Pigana, kuna kupigana kurusha ngumi, lakini kupigana vizuri. Maana unajipanga, umekaa kama mtumishi wa Mungu ambaye umeamua kweli na Yesu Kristo yuko pamoja nawe. Shetani akikuona unajua mashine nyingine ya Mungu hiyo. Lakini Timotheo wa kwanza hiyo hiyo 1:12 anajielezea mwenyewe Paulo jinsi alivyopigana vita. 1:12, rudi nyuma kidogo. Timotheo wa kwanza 1:12 anasema, sikiza kwa makini. Anasema, nami namshukuru Kristo Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Nenda 2:12, 2:1-12, Timotheo wa pili 1:12. Unaweza kuacha kwanza, naelezea kwa sababu watu wanajua mstari. Kila mtu akifa duniani anaandika hiyo mstari, unaojua. Unasemaje? Nimevipiga vita vizuri kwa imani, kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani nimeilinda, mwendo nimemaliza. Natamani na wewe siku hiyo watakapokuwa wanakulaza chini, kama Yesu atarudi, watasema huyu mwanamke, huyu mwanaume alipigana vita vizuri vya imani, hakukosa ibada, alikuwa anafunga na kuomba, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasoma neno, alimjua Yesu, alimhubiri habari za Yesu. Leo tunajua kule mbinguni kuna sherehe kwa ajili yake, kwa sababu ameshakwenda na anapokelewa na Baba. Malaika wamekuja kumbeba, kwa sababu ukiwa umeokoka, ukifa malaika wanakuja kubeba. Ukiwa hujaokoka au ukiwa umeokoka mlokole, muongo, una kweli ndani yako, ni kwamba mashetani wanakuja kubeba, lakini roho yako inabebwa na malaika wa Mungu. Biblia inasema kwamba malaika wanakuja kubeba watakatifu. Kazi ya malaika mojawapo ni hiyo, kuchukua roho za watakatifu kuwapeleka mbele za Baba. Kwa kama hujaona utakatifu, umekuwa mshikaji shikaji na Yesu, naomba nikwambie, unapolala tunakupeleka chini, unaenda kuteswa badala ya kwenda mbinguni. Natamani leo uamue kupigana vita vizuri vya imani, na imani uilinde, umalize mwendo kwa ushindi. Hilo utakufa bali utaishi. Mungu atakupa neno kumaliza maisha yako yote katika jina la Yesu. Haleluya. Ninapenda nikuelezee kuhusu vita. Viko vita vya aina nyingi. Kwa haraka haraka kidogo. Viko vita vya aina nyingi. Zamani sana wakati tumeokoka, mimi niliokoka na miaka 16. Kwa nimetembea na Yesu toka wakati huo. Nilikuwa kijana, nimekuwa mzee. Sijamwona Mungu akimwacha mtu anatoa fungu la 10. Sijamwona Mungu akimwacha watoto wa mtu anatoa fungu la 10. Sijaona. Nimemwona Mungu kwa nina uzoefu na Mungu, nimetembea naye. Sijamjua vizuri bado, naendelea kujifunza, lakini kwa muda niliotembea naye nimemjua Mungu jinsi anavyofanya kazi. Mungu hawezi kuacha watu wake. Unaweza kupigika mpaka ukapigwa kwenye kona, unayumba, unaanguka, lakini naomba nikwambie utasimama tena na utarudi ukiwa na nguvu mpya. Kwa sababu Mungu hajawahi kuacha waja wake. Mungu, na uzuri wa Mungu ni moja, sio wewe peke yako, mpaka watoto wako watakumbuka. Hiyo ndio raha yenyewe. Sasa huyu jamaa yangu tumemaliza naye shule kidato cha 6. Tulikuwa tunasali kwenye zile jumuiya za wanafunzi. Tulikuwa tunaenda kuimba mapambio pamoja usiku. Toka tukiwa wadogo tulikuwa tunaamka saa 11, sio saa 12 kama huko. Kwa tulikuwa tunaenda kanisani mapema saa 11, tunaenda kuomba Mungu kabla kwenda darasani. Kwa baada ya kumaliza chuo akapata kazi nzuri. Kumaliza shule. Alipopata kazi Anza kuja siku moja ananiambia, Sako, unajua hii mambo ya sijui kanisani, sijui kufunga, hizo ni siasa siasa tu unajua. Nikamwambia mstari gani umesoma brother? Ah, unajua Mungu alishamaliza yote. Yesu ukishamaliza pale msalabani amemaliza. Haina haja ya kujitesa tena. Yesu alishamaliza. Unajua injili za uongo na kweli za Bwana Yesu asifiwe. Ah, nikamwambia sasa brother. Haya, ngoja tukuone. Muda ni mzuri sana. Sikutaka kubishana naye. Kwa baada ya muda sio mrefu nikaanza kusikia story. Ameachana na mke wake. Nikamwambia ndio imani zinakwenda. Baada ya muda sio mrefu akaoa binti mwingine. Baada ya miaka miwili akamwacha tena. Sasa kilichotokea kipande nilipokutana mara ya mwisho, akaniambia brother, yaani hapo kwa ameshapigika tayari. Alikutana na yale magonjwa mengine mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikana ananiambia sasa, unajua siku ile tumeongea na wewe, niliporudi nyumbani, cha kwanza usiku wa manane nikasikia shilingi zinaanguka mlangoni. Kafungua mlango anaangalia aone. Kila akilala mpaka asubuhi anasikia shilingi zinaanguka. Anasema baada ya pale nikaanza kurudi kwa Mungu taratibu, lakini nilikuwa sijatulia kwa sababu nilikuwa nimeshajaribu, nimeingia kwenye maisha ya dhambi. Anasema nikaenda kijijini kwetu kwa mama yangu mzazi. Kitu alichokikuta pale kwa mama yake mzazi cha ajabu. Alipofika tu mama yake mzazi akamwambia, "Hujawahi kuja nyumbani siku nyingi, kwa nini hujaniletea hata zawadi?" Akamwambia, sasa mimi ndio mchawi mwenyewe, nitakuonyesha kama utaondoka huko. Anasema alipata tumbo ambayo hajawahi kulisikia duniani. Siku mbili anaenda tu kumwaga, mnajua kule unakwenda kule kwa tumbo linazunguka, mnajua mimi sitaki kusema. Kwa ngoma inaenda siku mbili mpaka akakonda, maji yameisha mwilini. Jamaa ashamshughulikia. Akasema sasa kutoka siku ile nikasema vita vya kiroho vipo. Kwa sababu unaweza kuzani mambo ya kishikaji. Naomba nikwambie kuna vita vya kiroho. Usione tumekuja kujenga mpaka zuzu tunakaa, tunaendelea kufanya mambo yetu. Kuna vita tunapigana, lakini vita vingi kwa sababu tumejiposition. Mambo ya maombi tupo, mtu wa kusali tupo, mtu wa kusoma neno tupo. Mungu anatulinda mwenyewe. Sihitaji kutamka jambo. Tayari nimesha kuingia katika roho. Kwa lazima ujue kuna vita vinaitwa vya kiroho. Lakini dada mmoja huyo naye ameolewa na mzungu. Nilikwenda kukutana naye, rafiki yangu katika familia yao. Kwa hiyo tumekwenda kumtembelea. Nikamwambia naomba niombe kwa ajili ya mtoto. Akaniambia no, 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 no. No need of praying. Hakuna namna ya kuomba hapa. Haya mambo ya maombi, maombi. Unajua ukiwa na shida shida na maisha magumu magumu ya maskini maskini, una hata nyumba, una gari, ndio unaomba omba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akajua walokole kwanza mimi napenda sipendi jina walokole, watu waliokoka. Maana walokole ni watu wa hovyo sana, unajua. Ni hiyo hamna katika Biblia neno inaitwa walokole. Ila mimi napenda watu waliokoka. Watu waliokoka ni watu wenye tabia njema, wana upendo, wana utu wema, wana kiasi, ni waaminifu. Lakini walokole ni watu wa hovyo, wavivu, wazembe, wambea, wasiokuwa na kiasi. Ila wanavaa koti limeandikwa nimeokoka. Ila waliookoka tunaona tabia za Mungu ndani yao. Kwa hiyo unakutana nao unajua mtu mtoto wa Mungu. Uhitaji kuuliza. Lakini ukishaona mtu ana tabia mbovu mbovu, alafu anajiita amevaa vazi la kujua ni mlokole huyo. Mimi ukiniita mlokole na kupiga makofi. Mimi sio mlokole. Mimi nimeokoka. Nimeamua kuokoka. Na sio kama nakisia napenda Mungu namna hiyo. Kwa nataka kukwambia, kwa yule jamaa aliponikatalia kuombea mtoto wake, baada ya siku mbili akanipigia simu, akaniambia unaona Sako, mtoto wangu nilikuja kuambiwa, alikuja babu yake hapa, amesema mtoto atakuwa tajiri sana duniani. Atakuwa mkuu, atakuwa na mamlaka makubwa. Amesema anaweza kuwa hata rais wa nchi. Kaambia okay mama, sasa inabidi uombee kwa sababu ya mambo usipoombea yanaharibika. Haya mambo sio mazuri. Ah, haina haja kwa sababu Mungu ameshakwambia. Mungu akiamua kumchukua mwache amchukue. Mungu akiamua kumwacha mwache mwache. Mawazo ya kijinga. Nikamwambia okay. Nikakutana naye baada ya miaka mitatu. Nikamwambia vipi, mnaendeleaje bwana? Na rais wetu anaendeleaje huko? Akaanza kulia. Nikamwambia aliniulia mwanangu. Hapa nimefunga niko siku ya 21. Kwa sababu baada ya hapo sijapata mtoto tena. Na msikia ndio. Mpendwa, ukija ngoja nikwambie, whether unaamini au uamini kwamba kuna jua nje, jua lipo. Yaani whether unaamini kwamba jioni leo kutakuwa na usiku, mimi siamini kutakuwa na usiku kabisa, mimi siamini hata kwa lugha juu. Usiku upo. Yaani whether unaamini au uamini haijalishi. Kitu hicho kipo. Uchawi kama unasema mimi siamini uchawi, hamna uchawi siku hizi, lakini upo. Sasa bora upambane nao kuliko kukaa kimya. Naongea kuhusu vita vya maisha. Naongea kuhusu kufa au kuishi. Mambo yafuatayo yakiwa kwenye maisha yako, jipange vizuri. Napomalizia.
Mambo yafuatayo yakiwa kwenye maisha yako, jipange vizuri. Naomba nisome kitabu cha Zaburi 27 sura ya kwanza mpaka 3, mstari wa kwanza mpaka 3. Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naomba tusome pamoja ili uweze kupita pamoja na mimi. Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tusikilize kwa makini, inasemaje? Anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu. Unajua, unaposoma Biblia usiangalie tu kwa maneno yale. Nuru yangu na maana umekuja kanisani. Ndio maana unaona Bwana ni nuru yako. Maana yake ni mtu ambaye unaomba asubuhi, ndio unaona nuru yake. Maana yake unasoma neno, ndio maana Mungu amekuwa nuru yako na wokovu wako. Sio hivi hivi. Sikiliza. Anasema nimuogope nani? Leo ukiniambia sijui nimuogope nani duniani, ili nitawaheshimu watu wote. Ila sina wa kumuogopa, awe mkubwa awe mdogo, siogopi mtu. Na natamani niwe hivyo hivyo. Ila unaheshimu watu wote. Anasema nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muofu nani? Shetani. Kibaraka moja huko. No. Anasema twende tafadhali. Wala hiyo uko wapi? Unasinzia? Amka, tuko kanisani. Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Kumbe kuna watu wanakuja kula nyama. Unajua juzi nilikuwa najiuliza kwa nini kanisani naenda kuzika mtu? Kwa sababu ukienda kukaa na wachawi watakwambia usiku wanakwenda makaburini kula nyama. Tena nyama ambayo imetolewa kuzikwa leo ndio nzuri. Kwa kama ulikuwa hujui basi ndio basi leo. Unapokuwa umeombea kuna vitu vinatokea vinawazuia wasiende kula nyama ile. Sasa sio tatizo kwa sababu mtu mwenyewe ameshakufa. Lakini lazima utambue mambo ya kiroho. Anasema watu wanile nyama. Kama ingekuwa kuna watu wanakula nyama singeandikwa hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanakula nyama. Ndio maana kuna mtu anasema, nilikutana na mzee mmoja alikuwa anakufa. Akaniambia bwana amenitafuna usiku. Nafikiri sina nguvu tena. Ndio naondoka. Wachawi wanakula nyama za watu. Usiseme wanakisia. Wanakula nyama za watu walio hai waliokufa. Ni mapambano. Kaulize vizuri. Nikwambia siku moja nitakuletea mchawi nikuelekeze hapa vizuri. Anasema watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Kuna watu wanaitwa watesi. Kuna watu wanaitwa maadui. Wanapokuja kufuata wanakutana na nuru ya Mungu, kwa sababu Bwana ni ngome yako, Bwana ni ngome yako, Bwana ni nuru yako. Watenda mabaya wanapokaribia kufanyia mambo mabaya wanakutana moto. Tuendelee. Anasema jeshi lijapojikwaa, lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Sio mtu atakapojipanga, jeshi na silaha na mabunduki, anasema siogope. Anasema vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Anasema kwa sababu yeye maisha yake ameamua kumwachia Mungu, vita sio vya kwake. Wewe ni mtoto wa Mungu, unahangaika kwa ajili ya nini wakati Mungu ameshamaliza? Yeye ndio baba yako. Kwa sio sehemu yako. Sasa nisikilize. Vita vifuatavyo unatakiwa upigane vizuri. Nilipokuwa mdogo, nataka niweke sawa hapa muhimu nielewe. Nilipokuwa mdogo nakuwa, nilikwambia siku moja napenda nirudie uweze kuelewa somo ninalofundisha leo. Nilikuwa form 2, nikaanza kupata ugonjwa, nikikaa kwenye kiti nasikia moto unawaka kwenye kifua. Kwa nikabidi nifanye maamuzi. Nitapigana au nitakufa. Leo somo letu nini? Pigana au yaani nachukua wewe. Kwa niache shule kwa sababu naugua moto. Nilipofika form 3 hali ikawa mbaya zaidi. Ukikaa na ndio unaangalia mwalimu unashangaa moto unawaka. Nikapewa chupa zote za kuweza kupunguza moto si wake. Hakuna kitu. Lakini nikasema sitoki darasani, siachi kusoma, tutapambana mpaka kieleweke. Nilifanya maamuzi, nitapigana vita hii. Umaskini kila siku, kila siku unaanza biashara inakufa, kila siku unaanza biashara inakufa. Kama utapambana ukasema mimi nitasimama na biashara, siachi, ataacha shetani. Ndio maana Waswahili wanasema tutangana hapa hapa, hatoki mtu. Si unajua maana yake? Tutabanana humu. Yaani na shetani mwambie ngoma mimi siachi. Sasa unahitaji kupambana. Hivi hivi naomba nikwambie utaachia vitu vingi. Jambo la kwanza, ukiona ni mwanamke, alafu kila mara ukipata mimba anachopoka. Juu ni vita vizito hivyo. Nia yake ni kukuua. Lakini kumbuka ile damu inaondoka pia inakuwa imekufa. Ile damu inakulilia. Kwa sababu ni vita. Maana yake mapambano ni makubwa sana. Ujue kabisa kwamba inabidi kwenye vivyo vita vya maisha sio vidogo. Inabidi uchukue hatua za ziada kwa ajili ya kuweza kuvunja. Lakini nakupa taarifa njema kwa sababu ya somo hili linakupa mwanga wa kuona, na kwa sababu hiyo litakusaidia kwa ajili ya maombi utakayokwenda nayo. Mungu anaenda kukuponya leo katika jina la Yesu.
Lakini kuna mtu mwingine ambaye amepanga kuolewa na umehangaika kuolewa kwa miaka mingi, bado mapambano hayaeleweki, kila mara watu wanakufuata, lakini ikifika wakati wa kutafuta kuwa serious sasa, unashangaa umechomoka, kila kitu kiendi, kila mara mambo yanakwenda hivyo. Maana kuna vita ambavyo inabidi upigane vizuri, kwa sababu hiyo si jambo la kawaida, ni jambo la tofauti. Ndio maana kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anasema, kuna mtu binti alikuwa anaishi mtaani, watu wakasema yule lazima nimuoe. Kila mtu akitaka kumuoa lazima afe yule mwanamke, mwanaume siku moja kabla ya harusi, kwa sababu yule mwanamke alikuwa na vita. Kwa watu ambao hawamjui wanakuja siku ya harusi, mgeni amekufa. Mwingine aogope, usiku anakuja akitaka kwenda kutaka kumuoa anashangaa amekufa, kwa sababu kuna vita yule mwanamke alikuwa navyo imeshindwa kutoka. Jambo la tatu, aina ya familia uliyotoka inaashiria vita gani utakapopigana. Narudia, kama umetoka kwenye familia maskini, naomba nikwambie vita vya maskini utapigana sana. Kama ukimsikia leo waziri mkuu anaongea, nimesikia waziri mkuu tumpata mpya, shukuru Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wanyilamba nao wamekuwa mawaziri, si wakuu. Wameacha kula nyama huko, Bwana Yesu asifiwe. Anapoelezea vita alipopigana akichunga ng'ombe. Mimi sijawahi kujua kwamba kuna nyumba inaweza kuvuja mpaka ibidi uweke ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kulala, ili mvua isikupige. Alafu yule mtu hajaugua wala nini. Familia aliyotoka ilibidi apambane vita vizito. Wala wanamjua huyu waziri mkuu ni mtu wa kufunga. Kama ulikuwa hujui shauri yako. Anaweza kuwa na ng'ombe yake mengi, lakini ni mtu ambaye anamjua Mungu anamtumikia. Anajua wapi ameitwa, kwa sababu vinginevyo vile vita visingetoka, asingetoka. Kama familia yenu imetoka maskini, naomba nikwambie, ili utoke lazima upigane vita kusema no, lazima niende, haiwezekani, kwa sababu maskini utakuvuta, yale mapepo yatakuvuta. Na bahati mbaya zaidi, vita vingine havitatoka kwako, vitatoka kwa ndugu zako. Kuna familia ambazo kaka anapenda akija nyumbani, yeye ndio atoe hela, yeye ndio aonekana anatawala nyumba. Na ukitaka kunielewa kama wewe mtoto wangapi, angalia kaka mdogo wako kama akiwa na pesa kuliko wewe. Kuna kawivu ka kibinadamu kanaingia. Unaona kaka unaanza kuondoka kwa sababu kina baba na wa Afrika tulivyo, baba anamwangalia zaidi mtu anafanya nini? Analeta nyama nyingi nyumbani. Ukiwa kuna mzazi ambaye anamwangalia mtu kama huyo. Amemjengea nyumba wazazi, amenunulia gari, after umekuwa mtoto wa kwanza first born, after uko ovyo tunaanza nani ataangalia. Unadhani utaitwa wewe kwenye vikao vya familia? Utakusahau. Kwa aina ya familia unaotoka ina maana kubwa katika vitu unavyopigana. Kwa kuwa umetoka kwenye familia ya hai, lazima ujue maskini kutoka ni kazi kubwa. Lazima upigane vita vizuri. Ndio vita vya imani hivyo. Kwamba mimi naamini. Ngoja nikwambie, naomba unielewe. Tunaposema vita vya imani maana yake nini? Riba seko rienda raba shiko ndarabo seko. Unawezekana unielewe, nataka nikurahisishie, nikutafunie nyama. Vita vya imani tunasema sio vita, tuseme vita vya maisha. Vita vya maisha ni maongezi unaweza kufanya kwenye sehemu yoyote. Mwanadamu yoyote, hata ukienda kwenye redio, wanataka kupambana, tunapambana vita vya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naongea vita vya imani maana yake nini? Bayana ya mambo ambayo hayajaonekana, matarajio ya vitu ambavyo havijashika bado. Maana kwamba Mungu alichosema huko kwamba mimi sitakuwa maskini, ninasimama na Mungu, sisimami na mwanadamu anachosema. Ndio maana vita vya imani. Alichokisema imani ni kile unachokiamini katika Biblia. Mimi nilipokuwa naumwa ugonjwa, nilipigana vita vya, sio vita, kuna kupigana vita vya ugonjwa, hata kuna kupigana vita vya kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Mimi siwezi kuwa mgonjwa wakati Yesu alikufa msalabani. Kwa hiyo huenda shetani ananiletea ugonjwa, aniletee ugonjwa, mimi ni hapana, mimi siwezi kuugua. Yesu alifanyika maskini kwa ajili yangu. Ndio baba yangu alikuwa maskini, ndio mama yangu alikuwa maskini, mimi sitakuwa maskini. Kwa sababu Bwana amesema. Bwana amesema, kwa sababu Mungu amesema napigana vita vya imani, nasimama na neno la Mungu, sisimami na maneno ya watu. Wakati huu msimu wa biashara umeharibika. Watu wengi wamepoteza biashara. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo mchana, ananiambia bwana, mambo hayajatulia bado. Siku hizi 7 8 zilizopita nimekuwa na mambo ya ovyo sana. Kuna wateja wangu siwaone, wamepotea na kadhalika na kadhalika. Sasa ukiwa na wewe mjinga, ukiwa umeokoka, unaanza kutaja maneno kama sema no, najua Mungu wangu hata nitapita. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema rudi nyuma hatua moja, rudi nyuma. Anasema hatua moja, nenda mbili, nenda mbili. Anasema watenda mabaya waliponikaribia, wale nyama yangu, watesi wangu, adui zangu walijikwaa wakaanguka. Rudi nyuma hatua moja tena, nenda moja. Anasema kwa nini haya yote? Anasema kwa nini? Kwa sababu moja, anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu. Kwa sababu Mungu ni ngome yangu, siogopi. Kama kufa sifi. Yaani mtu atabidi amuue kwanza Mungu kwa sababu ya imani. Vita vya imani. Vita vya Alichokisema Bwana amesema atakupa haja za moyo wako. Ndio neno la Mungu linasema. Sasa wewe kwambia mtu mwingine kwamba sisi utapewa kitu fulani, usikubali maneno ya mtaani. Vita vya imani, kataa maneno ya shetani. Kataa maneno yanayoambiwa na watu. Amua kusimama na Mungu. Daktari anakuambia kwamba miezi mitatu ijayo wewe una kansa mbaya. Mwambie hapana, kwa kupigwa kwa Yesu mimi napona. Sitakufa na kansa. Anakwambia huwezi kuishi miaka zaidi ya 30 na kuja. Unaambia lazima nitimize miaka 70. Piga ua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ugonjwa huo utapona. Unamwambia alisema Bwana alisema atakuondolea ugonjwa wako. Kwa unasimama kupigania imani ambayo umepewa watakatifu moja. Unajua ulokole siku hizi hauwezekani. Unasema nitasimama na ulokole. Una wokovu. Ulokole sijui nini unatoka wapi? Sitaki ulokole. Nataka watu waliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomjua Mungu wao. Watu wameamua kusimama na Mungu. Ukikutana na mlokole, mlokole ni mtu wa ovyo nakwambia. Wala nakwambia kweli. Yaani bora shetani kutania kuliko mlokole. Kwa sababu mlokole ni mnafiki. Ni mtu ambaye anajionyesha kama vile yuko vile mtu fulani, kumbe sivyo alivyo. Anaweza kuambia leo mpendwa, nimefunga siku hizi tatu. Haleluya. Kumbe asubuhi amekula chai. Mchana amekula ugali. Mlokole ni mwongo. Lakini mtu aliyeokoka ni mtu kwanza aongee kuhusu kufunga kwake. Ni mtu ambaye anajielewa, anamjua Mungu wake, ana muda wake wa kuomba, akiongea maneno yake na pia imejaa utukufu. Ni mtu ambaye ameokoka. Lakini ukikutana na mlokole, ukianza kusikia sentensi ya kwanza ya pili, unajua mna kitu hapo. Kwisha habari yake. Hiyo naongea kuhusu vita vya imani. Kwa hiyo nasema kuna vita katika maisha. Nikwambia familia unatoka ina maana kubwa, kwa sababu utakuwa na vita vya aina mbili. Vita ya kwanza itakuwa kwa ajili ya familia uliotoka. Vita ya pili ndugu zako. Hawatapenda kukupa msaada. Watapambana nawe. Ndio maana kuna mtu ananiambia, mimi kaka yangu bwana ni mtu mkubwa, ni waziri. Lakini nimeenda kwake mara tatu, hata senti tano hataki kunipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni vita vya kifamilia. Kwa nini naweza kufanikiwa kuliko mimi naweza kufanikiwa? Lakini kuna watu wengi hapa wana vita vya kibinafsi. Mfano ukimwangalia mtu kama Charles, Charles alikuwa mchungaji leo. Lakini mapito yanamsumbua. Naongea kwa sababu ni kijana wangu. Lakini sasa ameokoka. Yesu asifiwe. Lakini na maana kama ana wito, wito wake ni mimi nikimwangalia namuona mtumishi wa Mungu. Na amemwita watu sehemu mbalimbali, anaenda kuhubiri. Lakini Bwana akirudi tu, sijui mapepo yanatokea wapi. Lakini siku sijasikia bwana. Haleluya. Nimetoa mfano, nataka nimsaidie. Na sitaki na nachukulia positive. Kuna mwingine yuko hapa ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna vita vimeingia ndani mwako. Utoki na bahati mbaya inawezekana Chalo unamuona pale, atakija kuoa kama asipokaa vizuri akapigana vita vizuri vya imani, ataoa bomu. Unakuja kuoa mwanamke ambaye ni redio ndani ya nyumba. Alafu unategemea nini? Kwa namwombea Mungu ampe neema ili utumishi ambao Mungu amemwitia ndani yake uweze kutimia. Kuna mwingine hapa ni mwana maombi mzuri, lakini ana vita vya kiroho, vita vya kifamilia, hana muda wa kuomba, anajitahidi, anafurukuta, lakini haombi, anashangaa yuko pale pale. Kuna mtu ambaye namjua, nikimwangalia namuona hii mashine leo hapa ndani ya kanisa, tulikuwa na watu wanakuja asubuhi, mchana na jioni kwa ajili ya kuombea, lakini hajielewi. Anasema unaweza kupata nguvu kwa ajili ya kutembea tembea. Naomba nikwambie, kama huwezi kukesha, kama umeitwa kwenye utumishi, kama huwezi kujitoa na kutoa damu kwa ajili ya hiyo vita imekushinda. Sasa unakuja kugundua kwamba ni mtumishi miaka 6, miaka 30 na ukuja. Kuna mwingine anaweza kuwa ni mwimbaji mzuri, akitunga nyimbo mpaka malaika wanasikia, lakini hajajipanga vizuri na Mungu. Kwa nabaki yupo tu, miaka inakwenda yupo tu. Aje vita unatakiwa upigane vita, useme no, mimi njia yangu nakwenda huku. Vita ni mapambano. Hakuna maisha, nimepigana vita vizuri vya imani. Hakuna kingine. Kuna mtu nilimwambia, wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Nikampa na maelekezo. Kwa sababu namuona, ngoja nikwambie na tatizo moja, na nashukuru Mungu amenipa neema hiyo. Mungu alinipa macho madogo, nataka niangalie vitu vingine kwa kiroho. Mimi unapokuja kwenye best story, nimeshakuangalia hatua 20 zilizokuja. Nikiambia na Mungu nikwambie, nitakwambia. Nikiambia nisikwambie, nakaa kimya. Nitakusikiliza. Lakini najua hapa napigwa ngwala hapa. Kwa sababu nimeshafika level ya hii. Kwa sababu ni kwamba mambo ya kiroho lazima ujue. Najua kuna vita ndani yako. Nakuona, mimi nakuona mtu ambaye ni mtu wa tofauti. Mimi nakuona katika roho, lakini wewe unajiona mtu wa kawaida. Naomba nikwambie, lazima upigane vile vita ili ufike kule ambako Mungu amefanya nini? Amekusudia. Vinginevyo miaka itakwenda, siku zitakwenda, tutakuangalia kama ulivyo. Lakini pia kuna watu wana vita vya uchumi. Umpe leo shilingi 50,000. Naomba nikwambie, Haitapita nusu saa, imetoweka. Ukimuuliza nakwambia chukua ulete. Umpe leo milioni 1, haitapita masaa mawili, imetoka, kwa sababu ana vita vya kiuchumi. Hela ikishaingia mfukoni huwa haikai. Yaani hela yetu kama amezaliwa lazima aitumie mpaka iishe. Ndio maana juzi nilikuwa nafundisha hapa, naongea kuhusu kutoa fungu la 10. Tatizo ambalo nalipata ni moja ambalo nitafundisha Jumapili kidogo. Sasa nakwambia kuhusu kutoa fungu la 10, ambapo ni asilimia ngapi ya mapato yako? Asilimia sitaki kuambia unatumiaje zile asilimia 90. Sio kwa ajili yako kanisa, ila wewe mwenyewe unatumiaje sasa? Kwa sababu kuna maarifa ya namna ya kutumia ile asilimia 90. Yaani ukiona unafika hatua ukipata hela mpaka inaisha yote, alafu unasubiri hela nyingine, unakosa mpaka hela kitu cha msingi. Ulipata leo shilingi 20,000, yote imeisha mpaka mwisho na huna nyingine zaidi hapo, ujue una tatizo kubwa kwenye uchumi wako. Kwa sababu katika nyumba ya mwenye haki kuna akiba, katika nyumba ya muovu kutupu. Naongea kuhusu vita vya maisha. Ndio maana kuna mtu mwingine akipata tu hela msiba unatokea. Akipata tu hela anagundua kumbe alikuwa na ugonjwa wa mgongo. Akipata tu hela lazima apate ajali. Akipata tu hela lazima itokee kitu fulani kijijini kwao ambacho kinamhitaji atoe ile pesa. Akianza kutuliza toka tunza kibubu, baada ya siku 5, akienda mwezi mmoja muujiza, akienda mwezi wa pili muujiza, akifika miezi mitatu basi Yesu ajaje. Kwa sababu uchumi wake umekamatwa kwenye vita. Kwa lazima ukishaona na vita vya kipesa, lazima ujifunze elimu ya fedha. Kwa sababu watu wangu wanapotea kwa kukosa. Kuna namna ambapo unaweza ukatoka na ukapona. Somo hili ni pana, yatosha kwa leo. Tutaendelea wakati mwingine. Tusimame.
Unastahili wewe, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu. Unastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwangu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Amen. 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 Tuombe. Baba, tunakushukuru jioni leo. Asante kwa somo kuu, somo la wokovu.
Baba, sasa jioni ya leo kama watoto wako tumesogea mezani kwako kwa ajili ya chakula cha uzima. Baba, ninaomba maombi ambayo mtoto wako yoyote aliyekuja jioni ya leo anaenda kuyaomba kupitia meza ya uzima, ninaomba maombi yale yakawa na nguvu ya kuharibu vita vya maisha. Vita yoyote iliyosimama mbele yake kupitia meza hii Bwana, ikapate kufikia mwisho na kutoweka katika jina la Yesu. Baba, tunatakasa mikate hii, tunaibadilisha kuwa mwili wa Yesu. Yoyote anaenda kutumia Baba huu mwili apokee uzima, na vita vyovyote ndani mwake vinyamazishwe kuanzia leo. Baba, tunaenda kutakasa divai hii, tunaibadilisha kuwa damu halisi ya Yesu. Yoyote anaenda kutumia Baba akapokee moto wa uponyaji. Maagano yoyote kwenye maisha yake ya vita yakapate kutenguka katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie saa hii katika jina la Yesu, amen. Naomba tafadhali upite mbele uweze kuchukua mwili wa Yesu na damu ya Yesu, alafu subiri pale kwenye kiti, nitakuelekeza cha kufanya. Yesu
Yesu astahili heshima na utukufu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Rabo sekorianda rabosh. Riba korianda rabosh korianda rabas. Irianda rabosh korianda rabosa. Rigo bakarianda rabosh korianda rabas. Me korianda rabosh korianda rabosa. Riga bakarianda rabosh korianda rabas. Me korianda rabosh korianda rabos. Me korianda rabosa. Rabakarianda rabosh. Me korianda rabosa. Ma korianda rabosh. Karianda rabosa korianda rabash. Sema Baba, kwa jina la Yesu, jioni ya leo mkononi mwangu nimeshika mwili na damu ya Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, ninatamka na kuamini moyoni kwamba nguvu yoyote ambayo imekusudia mimi nife katika vita vya kiroho, leo kwa jina la Yesu ninaamuru nguvu hiyo kufa kwa jina la Yesu. Napoenda kushiriki mwili huu, napoenda kushiriki damu hii, ninaomba aina yoyote ya vita vya magonjwa, maradhi ya aina yoyote, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kupitia mwili na damu yako, ninaomba kuanzia leo Baba, matamko yoyote ya midomo ya uovu juu ya maisha yangu ambayo yanaleta vita vya kiroho, ninatamka leo, ewe matamko, futika kwa damu ya Yesu. Watu waliosema sitafanikiwa, ninawafuta katika ulimwengu wa roho. Yale maneno ninayafuta kwa damu ya Yesu, hayatakuja kutokea katika jina la Yesu.
Wale walionichukua akili yangu, waliochukua maisha yangu nikiwa mdogo, nikiwa sijielewi, leo kwa jina la Yesu, kupitia damu na mwili huu, ninarejesha uhai wangu, ninarejesha maisha yangu, ninarejesha afya yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, jioni leo ninaomba yale ambayo Bwana hayajawahi kutokea katika maisha yangu, mafanikio yasiyokuwa ya kawaida, baraka zisizokuwa za kawaida, leo naposhiriki mwili huu na damu hii, ninaomba Baba, kupitia mwisho wa mwaka huu ikatokee muujiza, mafanikio yasiyo ya kawaida, baraka zisizo za kawaida, miujiza isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Roho yoyote ambayo imepigana vita na mimi katika maisha yangu kupitia uchumi, kupitia ugonjwa, kupitia mateso, leo kwa jina la Yesu, ninaposhiriki mwili huu, ninaposhiriki damu hii, ninaomba mateso yote sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kupitia mwili wa Yesu na damu hii, napoenda kushiriki aina yoyote ya vita ambayo inatoka nyumbani kwa baba yangu, inatoka kwa ndugu zangu, ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tabia yoyote ambayo ni mbaya, tabia ya uongo, tabia ya uvivu, tabia ya uzinzi, tabia ya tamaa, tabia ya kukasirika, Baba, ninaomba naposhiriki mwili huu na damu hii, tabia hiyo ikapate kufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba aina yoyote ya ushirikina ambao unafanya kazi katika eneo lolote la maisha yangu, napoenda kushiriki mwili na damu hii, e Bwana, ushirikina, ushirikina ukapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba leo kupitia meza hii, napoenda kushiriki mwili huu na damu hii, ile hatua ya kwenda mbele ambayo nilikuwa nashindwa kwa muda mrefu, naomba njia yangu ikawa nyepesi. Maadui waliosimama kupitia damu ya agano na mwili huu wa uzima wa milele, maadui wasambaratike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, umesema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninakiri kwamba mimi Sako sio mtu wa kawaida. Ninapoenda kushiriki mwili huu na damu hii, maisha yangu yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Sitakuwa maskini, sitakuwa ombaomba, mimi ni tajiri, sitakuwa na maradhi ya aina yoyote, maana Yesu alimaliza msalabani. Ninajiungamanisha jioni leo na damu ya mwana kondoo na msalaba kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba naposhiriki mwili huu na damu ya hii, ninaomba vita vyovyote, mizigo yoyote ya adui katika eneo lolote la maisha yangu ikapate kuanguka na kuangamia na kutoweka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mahali popote katika orodha ya maskini ambako wameandika jina langu, ninafuta jina langu. Katika orodha ya wagonjwa ambako wameandika jina langu, ninafuta jina langu kwa damu ya Yesu. Orodha yoyote ya watu watakaokufa mwaka huu, ninafuta jina langu kwa damu ya Yesu. Baba, ninatamka ushindi, ninatamka ukurasa mpya napoenda kushiriki damu hii, napoenda kushiriki mwili huu, nguvu mpya ingia ndani yangu, ponya mifupa yangu, ponya viungo vyangu, ponya roho yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninashiriki kwa imani sasa, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ushiriki na uanze kuomba.
Baba, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la, shika kwa mkono wako wa kulia tafadhali. Shika kwa mkono wako wa kulia. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimeshika kwenye utosi wangu ambako ndio kuna ubongo kwa ajili ya mabadiliko katika maisha yangu. Ninaomba nguvu zozote za giza ambazo zimepokea mafunzo au zinafundishwa kupambana na maisha yangu, Baba, ninaomba kupitia meza hii ambayo nimekunywa na mkono huu ambao nimeshika kwenye utosi, ninambariki Sako sasa kwa jina la Yesu. Ninambariki Sako sasa kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo inapingana na mimi, ninaamuru kufa kwa jina la Yesu. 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 Kuna nguvu ya Mungu inatembea ndani yako. Amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu. Kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Mungu zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki nyote katika jina la Yesu. Bwana akupe kibali unapotoka, Bwana akupe kibali unapoingia. Neema ya Bwana ikaambatane na nafsi yako katika jina la Yesu. Mungu akakulinde na kuhifadhi. Mungu akakupe neema ya kukumbuka mafundisho haya. Damu ya Yesu ikanene mbele zako mema katika jina la Yesu. Enenda kwa amani ya Bwana. Kama umekuja na sadaka, naomba uishike tuweze kuomba pamoja. Kama umekuja sadaka, naomba chombo kikae sehemu ya kutoa sadaka. Zawadi ya nani? Tuombe. Baba, asante kwa ajili